Swale Mdoe.
Marhaba mtazamaji popote pale ulipo, natumai hujambo na karibu kwenye taarifa zetu ambapo kama kawaida kuna mengi tumekuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo. Majeraha huku gari moja likiteketezwa kwenye vurugu wakati wa mkutano wa upinzani kaunti ya Kisii.
Oh, ilishatendeka, tumekubali. But what we just want is justice for our son. Justice for our son.
Familia za watu wawili waliouawa kwenye mikutano ya siasa Kitengela na Mbale sasa zalilia haki.
If the issues that we raised in the strike notice will have not been implemented, with number one issue, which we shall not negotiate on, is the revocation of the interdiction of Dr. Khandwala.
Nipe nikupe ya madaktari na kaunti ya Mombasa kuhusu kufutwa kwa afisa mkuu wa hospitali ya Makadara. Athari za mvua kubwa inayonyesha nchini za duwaza wakazi wa kaunti za Narok na Migori. Mtazamaji, Njoki Shege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Watu kadhaa wamejeruhiwa huku hofu ikitanda katika eneo la Keroka huko Kisii baada ya makundi mawili kukabiliana wakati wa mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na upinzani. Aidha, gari moja liliteketezwa wakati wa matukio hayo. Kwa saa kadhaa hofu iligubika eneo hilo kabla ya mkutano huo uliokuwa umepangwa na viongozi wa upinzani waliojumuisha kinara wa DCP Rigathi Gachagua, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i wa Jubilee. Viongozi hawa wakilaumu serikali kwa kile wanachosema ni kupanga njama ya kuvuruga mikutano yao.
Ndivyo hali ilivyokuwa katikati mwa mji wa Kisii. Mamia ya vijana waliojihami na mipini walionekana mapema katikati ya mji kabla ya mkutano uliokuwa umepangwa wa viongozi wa upinzani. Mwendo wa saa 5, picha hizi za wanagenzi zilinasa vijana hao wakikabiliana na watu walioonekana kama wapinzani wao. Kwa wakati mwingine, mji wa Kisii haukuwa unakalika, hususan kwa wafanyabiashara. Hali ikiwa vivyo hivyo katika mji wa Keroka ambapo vijana waliojihami walibebwa na gari hili la Probox walinusurika baada ya wafuasi wa upinzani kuwavamia na kuteketeza gari lao. Viongozi wa upinzani wakiwanyoshea kidole cha lawama wanasiasa wanaounga mkono serikali.
Huu ni wakati wetu wa kupanga nchi. Hii serikali imeshindwa kufanya hiyo kazi. Watoto wetu walienda kwa maandamano 2024, wakaleta mchezo, imekuwa sarakasi sarakasi, tena wameanza tena mambo ingine ya kuleta violence kwa mikutano kama hii. Mnakubali hayo?
Licha ya vurumai lililoshuhudiwa Kisii na Keroka, viongozi wa upinzani kwa kauli moja wameshikilia kwamba umoja wao utazidi na watahakikisha kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaondoka mwakani.
Sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya.
We have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country.
Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi.
Ziara ya siku tatu ya upinzani eneo la Gusii ilianza kwa kishindo ambapo naibu kiongozi wa Jubilee Daktari Fred Matiang'i alitawazwa kama msemaji wa jamii hiyo. Hafla hiyo iliandaliwa Ekerenyo, Mugirango Kaskazini.
Heshima ambayo wazee na jamii imekupa sio kitu kidogo. The scriptures say, Fred, to whom much is given, much is expected.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Familia mbili za waathiriwa waliouawa kwenye mikutano ya mrengo wa ODM katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado na Mbale huko Vihiga sasa zinalilia haki. Familia ya Vincent Ayamo aliyeuawa kwa kupigwa risasi eneo la Kitengela ikitaka polisi kuwajibikia mauaji yake. Familia ya George Olande huko Kisumu ina ujumbe sawia kwa serikali kwa kifo cha jamaa yao.
Imekuwa wiki moja yenye majonzi tele kwa familia ya Vincent Ayomo aliyefariki baada ya kupigwa risasi eneo la Kitengela mnamo Februari tarehe 15 wakati wa mkutano wa kisiasa wa Linda Mwananchi.
Kila mtu anapewa silaha fulani.
Familia hii wakati wa ziara ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi East Babu Owino katika boma lao wakidai haki na uwajibikaji kutoka kwa polisi.
Tangu mzae bwanangu akufe haijakuwa rahisi juu yeye ndiye alikuwa tegemeo na kwa saa hii iko hivyo, yeah.
Kwa hii pengo ya Vincent bado itakuwa tumebaki na hiyo machungu ya serikali kuwaua tu na kesi ifuatiliwi.
Ishatendeka, tumekubali, but what we just want is justice for our son. Justice for our son. Kwa hiyo pengo yenye ameacha hakuna mtu mwenye anaweza ijaza.
Polisi wakitakiwa kuwajibika na kukomesha mauaji ya kiholela.
Tutazidi kushinikiza kwamba wale askari ambao walimpiga Vincent risasi pamoja na vijana wengine wote ambao wameuawa katika maandamano ya amani waweze kuletwa mbele ya sheria.
Condemn this act and we say that that police officer should be brought to book because every police officer leaving a station clearly left a station with a gun, and the gun is known and all the bullets are numbered.
Mjini Kisumu, familia ya George Olande Otobe inaomboleza kufuatia kuuawa kwa jamaa yao aliyeshambuliwa na umati baada ya vurugu kuzuka wakati wa mkutano mwingine wa Linda Mwananchi katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga. Kwa huzuni na majonzi, mkewe George Olande anaelezea matukio ya Februari tarehe 21 wakati alipokea taarifa za kuuawa kwa mumewe.
Kuna one friend niko naye kwa hii simu, kumbe alikuwa huko, akaniambia Flo, uko wapi? Nikamwambia niko kwa ofisi ya kina Olwanda, wameniambia wanashughulikia Olwanda. Olwanda akosi. Nikamwambia watu wanakudanganya, bwana amekufa, bwana kako hapa chini.
Upasuaji wa mwili ulifanyika Jumapili ukibaini kuwa George alifariki kutokana na majeraha ya kichwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameshutumu mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA na idara ya DCI kwa kukosa kuwasilisha ushahidi kuhusu kesi za madai ya polisi kukiuka sheria. Akizungumza hapa Nairobi alipozindua mtaala kuhusu mashtaka ya ugaidi, Ingonga amesema kesi nyingi ambazo hazijawasilishwa zinawahusu maofisa wa usalama. Miongoni mwa kesi hizo ni kisa cha polisi kudaiwa kuwapiga risasi watu wawili katika eneo la Kitengela.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga amelimbikizia lawama taasisi mbili kuu za uchunguzi, mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA na idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa kuchelewesha utekelezaji wa haki.
You must tell Kenyans but that ODPP or the DPP is at the tail end of anything. So unless the investigations are done, the DPP can't do much. That's why you'll hear at times an incident has happened and someone is saying the DPP, yeah, instead of saying the investigative agents, which are different depending on the kind of activities.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mtaala wa mashtaka ya kupambana na ugaidi na ufadhili wa shughuli za kigaidi, Ingonga alisema ofisi yake inazuiwa kutekeleza majukumu yake kwa kukosa kupewa ripoti muhimu kuhusu utovu wa nidhamu miongoni mwa polisi kutoka kwa taasisi hizo mbili.
What is important is the investigations, because the way investigations are carried out and evidence collected, that is what informs the DPP to go to court. If the evidence does not meet the threshold, you'll find in some of the cases we don't go to court. We don't refuse, but the evidence gathered, if it's not enough, we don't just go to court for the sake of it, because we must also get to know that we protect the rights of everyone, even the suspects.
Miongoni mwa kesi ambazo hazijakamilika ni madai ya polisi kuwapiga risasi watu wawili huko Kitengela Na mmoja Huruma, pamoja na matumizi ya vitoa machozi ndani ya kanisa huko Othaya na pia katika mikutano ya hadhara Kitengela na Kakamega.
Like what you're saying, lobbing tear gas and whatever, that's IPOA supposed to be to investigate. The moment they investigate and bring to our attention, that is the time and then the DPP comes.
Igonga alitetea ofisi yake dhidi ya madai ya kutochukua hatua, akisisitiza kuwa waendesha mashtaka hawawezi kuendelea bila ushahidi uliokusanywa kutoka kwa vyombo vya uchunguzi. Alionya kuwa kushindwa kwa taasisi hizi kuwasilisha matokeo ya uchunguzi kwa wakati unaofaa huenda ukawaacha waathiriwa bila haki na washukiwa bila kesi. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mvutano umeibuka kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na madaktari kufuatia kusimamishwa kazi kwa afisa mkuu wa hospitali ya Coast General Iqbal Khandwala. Huku madaktari wakitishia mgomo, kaunti ya Mombasa imepuuzilia mbali siasa katika kusimamishwa kwake kazi, huku mvutano huo sasa ukitishia huduma katika hospitali hii kuu inayohudumia wakazi wa kaunti zote za Pwani.
Ndivyo hali ilivyokuwa hospitalini Coast General mapema Jumatatu, wahudumu wa afya hapa wakisitisha nyingi za huduma zinazotolewa kufuatia uamuzi wa kumsimamisha kazi kwa muda afisa mkuu mtendaji Daktari Iqbal Khandwala. Madaktari na chama cha madaktari kikisema kuwa kutimuliwa kwake ni siasa tu.
Hakupewa nafasi aitwe ama ataandike barua aje aseme imekuwaje. Yeye kufikia jana jioni aambiwa kuwa ametolewa ofisini. Kwa hiyo hizi sheria zilizowekwa ni za nani?
Consultants shall suspend all elective procedures. We shall only cater for emergency services. Two, this is not theatrics. It is a defense of clinical independence, constitutional governance and our safety.
Kwenye uamuzi wa kumfurusha kwa muda afisa huyo mkuu wa hospitali hii kuu eneo la Pwani, serikali ya kaunti ya Mombasa ilitaja kudorora kwa utoaji wa huduma na malalamishi ya usimamizi wake kama sababu ya Daktari Khandwala kusimamishwa.
It is not an activity or an action meant to punish the CEO, but to find a lasting solution to endless cries and endless comments that we get in social media about this facility.
Ni hatua ambayo imezua hisia huku baadhi ya wakazi wa Mombasa wakilaumu mvutano huu.
Hivi visa ambavyo vimefanya wagonjwa wafe kama hawajatibiwa si cha kwanza, Khandwala hajafanya hiyo. Wataka wagome watoke wote, kuletwe madaktari wapi? In fact wagome kuanzia leo, wacha hati siku saba, siku saba nini?
Akiwa atakuwa hata resign ama atatetewa arudi, basi hii hospitali tutahakikisha itafungwa.
Tayari chama cha madaktari cha KMPDU kimetoa ilani ya mgomo endapo daktari huyo mkuu hatarejeshwa kazini.
If the issues that we raised in the strike notice will have not been implemented, with number one issue, which we shall not negotiate on, is the revocation of the interdiction of Dr. Khandwala. All the doctors will leave the hospital. We leave it for the politicians, the MPs, the MCAs, and the county government to intervene the best way they can.
Kumekuwa na lawama kutoka kwa wagonjwa na wanasiasa wa Pwani kuhusu utendakazi katika hospitali hii inayowahudumia wagonjwa kutoka kaunti zote za eneo la Pwani. Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.
Tume ya kupambana na ufisadi imewakamata watu watatu wakijumuishwa wawakilishi wadi na maofisa wawili wa zamani wa kaunti ya Garissa kwa tuhuma za ufisadi wa malipo ya shilingi milioni 51. Washukiwa hao waliofikishwa mahakamani mapema leo ni pamoja na mwakilishi wodi wa Balambala Abdi Ibrahimu Adar, aliyekuwa mkurugenzi wa uhasibu wa kaunti Mohamed Dubo Korane na mwanauchumi mkuu wa zamani wa kaunti Yusuf Bathe Ali. Kwa mujibu wa stakabadhi mahakamani, watatu hawa wanashutumiwa kushirikiana kutekeleza ufisadi kati ya mwezi Aprili na Juni mwaka 2022 kwa kuidhinisha malipo kwa kampuni ambayo haikutimiza usambazaji wa bidhaa na huduma kwa serikali ya kaunti ya Garissa.
49 sub-article 1H of the Constitution, I'm persuaded that a review is warranted in order to align the bond terms to the constitutional requirements and reasonableness. Accordingly, the bond terms are hereby reviewed as follows.
That they have a bond of 5 million each with one surety of a similar amount. In the alternative, they have a cash bail of 2 million shillings each.
Kwingineko, wafanyabiashara wanaohudumu kando kando ya mto Migori wanakadiria hasara baada ya mto huo kuvunja kingo zake na kusomba bidhaa zao usiku wa kuamkia leo. Mvua kubwa ilionyesha eneo hilo ilisababisha mafuriko na kuacha vibanda vya wachuuzi pamoja na mizigo yao ikiwa imelowa maji. Kulingana na wafanyabiashara hao, juhudi za kuokoa mali ziliambulia patupu. Haya yanajiri huku pia katika eneo la Kilgoris wasafiri wanaotumia daraja linalounganisha Kilgoris na Lolgorian wakilazimika kukatiza safari zao baada ya daraja hilo kukatika.
Tunatengeneza masanduku, majeneza. Vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana, lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji.
Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji, zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wilbaru 6 na koreo 7.
Kama sisi watu wa bodaboda tunahangaika zaidi, maana sasa zaidi leo ni siku ya watoto kukuja half term. Zaidi tunazunguka zaidi sana, tunaenda karibu kilomita 150 mahali tufika mahali shule iko ya watoto.
Hii barabara huwa tunategemea kupita hata na malori kufanya tukienda kufanya kazi, lakini sasa kwa hivyo sasa hii daraja imekatika na hii njia sasa hakuna njia nyingine unaweza kupita, lazima inabidi uzunguke Migori ndio ufike Lolgorian.
Na kizaazaa kilishuhudiwa leo katika shule ya msingi ya Moi huko Nakuru kufuatia kifo cha ghafla cha mwanafunzi wa gredi ya 8. Maswali yameibuka kuhusu kifo cha Moses Joseph aliyeripotiwa kuaga dunia alipohamishwa kutoka shuleni hadi hospitalini.
Ni msafara wa wazazi wa shule ya msingi ya Moi jijini Nakuru wakiwa na mwili wa Moses Joseph, mwanafunzi wa gredi ya 8. Wanatembea kutoka hospitali ya rufaa ya Nakuru hadi shuleni humo. Inasemekana kwamba mtoto huyo alipelekwa hospitalini humo na walimu wake, ila waliarifiwa kuwa alikuwa ameaga dunia. Mamake Moses akisema mwanawe alikuwa hali sawa alipoondoka nyumbani kuelekea shuleni asubuhi.
Fika 5 nikaamsha mtoto kawaida, akaanza kujiprepare. Vile alimaliza kujiprepare na mimi nilikuwa ile strong tea ilikuwa imeiva. Si mtoto akafaa mpaka jamba yenye iko na kofia. Huwa kila wakati naendanga kumfungulia gate. Nikamwambia juu mvua inanyesha na wewe ndio umevaa manguo ya joto, umevaa mpaka jamba iko na kofia, ende ujifungulie gate. Akaenda akafungua gate, akarudisha kifunguo. Akatafuta kaumbrella chini ya kiti akapata. Nikamfungulia kwa kaumbrella kameharibika, akajikinga nayo. Akaniambia mam, bye.
Sasa saa 2:45 ndio sasa tunapigiwa simu ati kuja shule. Ni nini? Mtoto amefaint. Nikamwambia sasa alifaint kwa nini? Ati wewe kuja tu. Mimi nikamwambia mama kuja. Mama akakuja. Wakapata hata sasa pelekwa hapo Meti.
Jamaa za mtoto huyo sasa wakitaka kujua chanzo cha kifo hiki, huku wakisema shule haikuwapa maelezo kuhusu hatua za mwisho kabla ya kifo cha Moses, na sasa wanasema kuna semi kinzani kuhusu yaliyojiri.
Tulionana na yeye jana, hata kulikuwa na shughuli nyingine tulikuwa na yeye. Alikuwa buheri kabisa wa afya, mtoto alikuwa sawa 100%, hakuna shida alikuwa nayo. There before hakuna shida asha experience.
Na kidogo kidogo akanipigia akaniambia, unajua Moses leo wakiwa nje wamesimama, alianguka chini, kichwa ikagonga floor. Kumpeleka hosi, head teacher akatoka emergency akakuja akatuambia kwamba mtoto amepass.
Daktari mkuu wa hospitali ya rufaa Nakuru James Waweru akithibitisha kuwa Moses alipofikishwa hospitalini humo tayari alikuwa ameaga dunia. Aidha, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Nakuru Victoria Mlili amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tukio hilo.
Huyu mtoto aliletwa kutoka Moi Primary 9 a.m. leo 23rd of February. Unfortunately, on arrival confirmed to be was not alive, was certified dead on arrival.
Ni lango hili Moses Joseph alitumia hii leo kuingia, asijue kwamba ni mara ya mwisho kulitumia. Sasa kitendawili hiki kikiwa mikononi mwa wajasusi kubaini kilichotokea. Evans Asiba, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.
Mawaziri serikalini sasa wanaonekana kujihusisha pakubwa na mikutano ya kisiasa mara kwa mara. Baadhi yao sasa wamegeuza ofisi zao kuwa majukwaa ya mikutano ya vyama vya kisiasa kwenye hatua iliyotajwa kukinzana na kanuni za ofisi zao.
Mawaziri wa Rais William Ruto sasa wamewekwa kwenye kurunzi
ODM! ODM!
kufuatia kuhusika kwao kila mara na semi za kisiasa na hata kuhudhuria mikutano hiyo. Katika kaunti ya Mombasa, waziri wa madini Ali Hassan Joho utadhani bado ni naibu kinara wa chama cha ODM.
Muko ngangari, muko ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma.
Mawaziri hao sasa wanavalia shati zenye rangi za vyama na kofia za vyama hivyo bila kujali afisi wanazowakilisha ni za umma.
I am the Cabinet Secretary, National Treasury, but it is also not disputable that I'm a Luo.
Waziri wa fedha John Mbadi kwa mfano, kwa wakati mmoja wiki iliyopita aligeuza afisi hiyo ya umma kufanya mkutano na wazee wa jamii ya Dholuo kutafuta mwafaka wao wa chama cha ODM wiki moja baada ya chama cha Chungwa kumtema katibu mkuu wake Edwin Sifuna na mambo kuchemka.
Tell me any leader of substance from ODM coming from Coast who is with them.
Kutoka wizara ya fedha hadi kaunti ya Siaya, Waziri Mbadi bado tu analiandama chungwa kila kuchao. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi pia hajaachwa nyuma. Waziri Wandayi na chama cha Chungwa bado akiwa chanda na pete.
Tunakumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto alitembea na sisi mwaka 2020, mwaka na 2007 akaunga baba mkono mpaka baba akawa prime minister. Kweli sio kweli?
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku pia ameibua maswali chungu nzima kuhusu kujihusisha kwa mawaziri na siasa za kila siku.
2032 ODM tutahakikisha kwamba imepata kiti ya naibu wa rais deputizing Professor Kithure Kindiki.
Chini ya sheria ya maadili kwa afisi za umma, afisa wa umma hatashiriki katika shughuli za kisiasa ambazo zinaweza kuonekana kuathiri kutokuwa na uwazi katika ofisi yake. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Taarifa hiyo ya Letoo inanipa fursa hapa studioni ya kumeza mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Ama kweli unyama umewatoka wanyama na kuwaingia binadamu. Utasemaje kuhusu kisa ambapo polisi katika eneo la Othaya huko Nyeri wamepewa idhini ya kumzuia kwa siku 10 zaidi Sheikh Eid Ali kwa madai ya kuwalawiti watoto 12 kati ya mwaka 2022 na 2025 walipokuwa wakihudhuria mafunzo ya kidini. Sheikh Eid aliyekamatwa mafichoni huko Kiserian, kaunti ya Kajiado siku ya Ijumaa alifikishwa mbele ya hakimu Sandra Ogot wa mahakama ya Othaya na kukabiliwa na makosa ya ubakaji na vitendo visivyokubalika kwa watoto. Anadaiwa kuwadhulumu watoto wakati wa umri wa miaka 5 na 14 wakiwemo wanawe mwenyewe wawili. Kesi hiyo itarejea mahakamani tarehe 3 mwezi Mei kwa maelekezo zaidi, hata baada ya mshukiwa kukubali makosa kabla ya mashtaka kusomwa.
Kuna hii tarehe mpaka November, which haikuwa mpaka November, maybe kama kuna any case is between, then kwa kurudi nyuma from September because
I will stop you right there. I will stop you right there. Charges have not been brought against you. All right? There is no charge sheet pending before the court that says you are charged with the offense of sexual assault. All right, the respondent herein is remanded in custody at Othaya Police Station for a period of 10 days to allow investigations take place.
More heartbreaking is the case of his two children that he has also been committing these crimes to. These crimes include sodomy, defilement, masturbation, and other sexual related crimes.
Mungu awanusuru watoto wetu. Kwingineko, familia moja eneo la Sabatia huko Vihiga inalilia haki baada ya mama mjamzito kufariki akijifungua katika hospitali ya Kimisheni eneo la Mukumu, Kakamega. Familia ya Grace Wamboi Misigo inadai kuwa wauguzi katika hospitali hiyo walimdhulumu hadi kufariki akijifungua. Upasuaji wa maiti ya marehemu umeonyesha kuwa mama huyo alifariki kutokana na majeraha na kuvunjika viungo.
Hali ya huzuni imegubika familia ya Grace Wambui Misigo, mama mjamzito aliyedaiwa kufariki akijifungua kwa madai ya utepetevu ikiwemo dhuluma ya wauguzi kwenye hospitali ya St Elizabeth Mukumu, kaunti ya Kakamega.
Tunataka usaidizi.
Familia inasema ilimfikisha Grace katika hospitali hiyo kujifungua tarehe 10 Februari. Madaktari walimshauri Grace kulazwa kwenye wodi baada ya ukaguzi. Familia ikidai kuwa alidhulumiwa akiwa kwenye wodi na hata kuchapwa na wauguzi wakimlazimisha kujifungua.
Kazi yao ni kumchapachapa tu, wanamwambia sukuma mtoto. Aliwaambia tu sioni, sioni, sioni. Na madaktari kidogo hivi nikasikia tu dokta, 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 wakakuja wakajaa hapo.
Kumkuta nikahuzunika sana. Muda kidogo nikamwambia sasa tufanye aje? Wakasema tuna prepare aende theater. Kidogo wananiambia nenda ulipe bill. Nikamwambia nasi kwani SHA haifanyi? Wakaniambia huyu mgonjwa hajakaa hapa 72 hours, therefore you are going to pay cash.
Katika sitofahamu hiyo ya kujaribu kumwokoa mama huyo, Grace alikimbizwa kwenye chumba cha upasuaji lakini tayari maji yalikuwa yamemwagika. Uchunguzi wa maiti sasa ukithibitisha Grace alifariki kutokana na majeraha ya kuvunjika viungo vya mwili ikiwemo mbavu zote na uzazi.
From our view, tuliona my sister-in-law alikufia labor ward because hiyo resuscitation alikuwa anagongwa, anagongwa kifua, anagongwa kweli kweli mpaka hata kwa ambulance bado wanagonga, wanakimbiza na wanagonga na wanagonga. Ndio, in fact we just knew she was dead because blood was all over. Therefore, tukademand tuone mwili, wakaleta kelele, wakaleta kelele, wakatupia polisi. There's a lot of negligence in this hospital. My sister-in-law could not have died.
Kaniambia inaonekana during that delivery alirupture uterus. Ako wapi? Ako huko amepumzika. Sasa hapo nikajua tu amekufa.
Juhudi zetu kuzungumza na hospitali hiyo kwa kipindi cha wiki hazikufua dafu. Familia inajiandaa kumzika Grace nyumbani kwao huko Sabatia, Vihiga. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Tukisalia katika masuala hayo hayo ya matibabu, serikali sasa inasema sio kila mtu anayetaka kupewa dawa mpya za kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV atapewa dawa hizo. Badala yake kuna masharti ambayo ni lazima yatimizwe kwanza kabla ya mtu kupewa dawa hiyo. Haya yamebainika kwenye kikao cha afya hapa Nairobi, ambapo pia tahadhari imetolewa kwa wanaotumia dawa za kuongeza nguvu za kiume kwamba huenda wakapata changamoto za kiafya iwapo watatumia dozi ya juu ya dawa hii ya kuzuia HIV.
Katika kikao cha kutoa hamasisho kwa waandishi wa habari kuhusu dawa mpya ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya HIV Lenacapavir, Daktari Elizabeth Irungu kutoka shirika la Jhpiego amesema sio wote walio katika hatari ya kuambukizwa HIV watapewa dawa hiyo.
You can be at HIV risk, even at ongoing risk, but you are not eligible. Everybody who is at risk is eligible. Eligible is a clinical decision made by a healthcare provider.
Watakaoidhinishwa kupata dawa hii watadungwa sindano mbili kila baada ya miezi 6.
You get injections every 6 months, twice a year. Okay? On the initiation day, you receive 2 injections, either on the abdomen or on the thigh. Okay? 1 injection each side. And then you're given 2 tablets to take at that time when you're getting the injections. And then you're given 2 tablets to take tomorrow at about the same time.
Hata hivyo, tahadhari imetolewa kwa wanaotumia dawa zingine, hususan wanaume wanaotumia dawa za kuongeza nguvu za kiume maarufu Viagra.
TB treatment, NR on lenacapavir, we do a supplemental dose of lenacapavir. Okay, so we'll give extra doses of lenacapavir because TB drugs will break down your lenacapavir faster. For Viagra, or people who are using medications for erectile dysfunction, for instance, the recommendation is to begin with a lower dose of the Viagra.
Dawa hii aidha itatolewa katika vituo 10 vya afya katika kila kaunti kwa awamu 3. Zoezi rasmi la usambazaji wa kitaifa utazinduliwa Alhamisi wiki hii. Watakaofika pia wataarifiwa kuhusu dawa zingine za kuzuia maambukizi zikiwemo tembe za kumeza kila siku na ile ya Cabotegravir ambayo mtu anadungwa Kila baada ya miezi miwili. Kupitia dawa hii, Kenya inalenga kupunguza maambukizi mapya nchini. Safina Chengoma, Runinga ya Citizen.
Tuje kwenye masuala yanayotuhusu sasa, ambapo kongamano la siku mbili la wahariri barani Afrika limeanza rasmi hapa Nairobi. Masuala yanayohusu uhuru wa wanahabari, matumizi ya teknolojia ya akili unde pamoja na mbinu ya kuhifadhi shughuli za wanahabari yalijadiliwa kwa kina. Zaidi ya washiriki 250 kutoka mataifa 14 barani Afrika na ughaibuni wanahudhuria kongamano hili la kwanza, changamoto zikiibuka kuhusu tasnia hii ya wanahabari haswa katika mataifa tofauti barani Afrika yamepewa kipaumbele, huku mapendekezo kuhusu jinsi ya kutatua changamoto hizi yakitolewa. Kongamano hili. Michezoni, timu ya taifa ya kandanda ya wanawake Harambee Starlets itacheza mechi mbili za kirafiki na pia kupiga kambi nchini Ufaransa kabla ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake. Rais wa FKF Hussein Mohamed anasema nyota hao watacheza na Benin na Ivory Coast kabla ya kuelekea kusini mwa Ufaransa kwa kuingia kambini. Nyota hao wamekuwa kambini kwa karibu wiki tatu huku benchi la kiufundi likitafuta mchanganyiko bora zaidi wa kombe la mataifa ya Afrika nchini Morocco mwishoni mwa mwezi ujao. Kocha Beldine Odemba ameongeza ushindani wa nafasi katika timu hiyo kwa kuwaita wachezaji 10 kutoka timu ya taifa ya chini ya miaka 20 ambao anaamini wamekusanya uzoefu wa kutosha kupigania nafasi katika timu ya taifa. Mechi hizo mbili za kirafiki dhidi ya Benin na Ivory Coast zitachezwa huko Abidjan na Ivory Coast kwenye uwanja wa Alassane Ouattara. Kenya itacheza na Benin tarehe 4 Machi kabla ya kumenyana na Ivory Coast tarehe 6 mwezi huo huo wa Machi.
Tuna feel at home. Kwanza moso sisi wenye ni first call up, tuna feel tuko nyumbani. Aim yetu kama venye kocha alisema ni semi final, na mi na believe na preparation tumefanya tutafika hiyo semi final.
Kambi ya players mostly wengi ni new, lakini unaweza kuwa new kwa kama player, lakini kwa football sio new. But preparation iko sawa, mood iko sawa, watu wako ready.
Siku moja babu yangu akawa anatuhadithia hadithi za kale. Anasema babu yangu, hapo zamani za kale palitokea mfalme na mkewe, yani malkia. Siku moja akaamua kwenda kuvua samaki mtoni kama hobi tu. Lakini kabla mfalme kuondoka, akamuita mtabiri wa hali ya anga, akamuuliza atabiri. Mtabiri akasema, mfalme, hakuna dalili ya mvua hivi karibuni. Basi mfalme na malkia na msafara wao wakaondoka kuelekea mtoni kuvua. Alipokuwa njiani kwenye rickshaw, anasukumwa na farasi. Mfalme akakutana na mzee mmoja mkulima anatoka shamba akiwa na punda wake. Kwa heshima yule mzee akasimama kuona msafara wa mfalme, akampa heshima inavyostahili. Akamwambia mfalme, mimi hivi ndio narudi nyumbani kwa sababu naona kuna dalili ya mvua kubwa inakuja. Mfalme akampuzilia mbali yule mzee na akaendelea na safari ya kwenda kuvua mtoni. Kabla wafike mbali, mawingu yakaanza kutanda. Mwida si mwida, mvua kubwa ikaanza kunya. Kuvua hakuendeki tena. Mfalme akageuza msafara na kurudi kwenye kasri lake. Alipofika tu akamfuta kazi ule mtabiri wa hali ya anga. Akaamrisha ule mzee aende akaletwe. Kufika akaambiwa na mfalme, sasa inaonekana utabiri wako ni wa kuaminika, hivyo nitakupa kazi hiyo ya kuwa mtabiri wa hali ya anga. Yule mzee akakataa, akasema, bwana wangu, mimi sina ujuzi wowote wa kutabiri hali ya anga. Akaulizwa, sasa ulijuaje kwamba kutakuwa na mvua? Yule mzee akasema, nilipokuwa kwenye shamba langu, nilipoona punda wangu masikio yamelala hivi, nikajua kutanyesha, nikaanza kuondoka kurudi nyumbani. Mfalme akastaajabishwa sana na majibu ya huyu mzee, na badala yake mfalme akampa yule mkulima riale kadhaa na akaamua kwamba afadhali ya punda kuliko hawa binadamu. Na ikawa yule punda ndiye atakayekuwa mtabiri wa hali ya hewa kwenye kasri la mfalme. Wewe tafakari hayo.